Leo tutazame vitu kadhaa ambavyo vinaweza kujitokeza kwa watoto wachanga kabisa wanapozaliwa. Na hii mambo ukiviona visitilie mashaka au usiingiwe na hofu ndani yako. Lakini pia jamii au watu baki ambao wanaenda kumtazama mtoto asitilie mashaka au kwa sababu ukajiuliza mtoto ametokea hivi, au maswali mengi ambayo yanajengeka mtaani kwa sababu mtoto ametokea hivi. Tukianza kabisa, tuanze na kichwa ambacho mara nyingi watoto waga wanazaliwa na kichwa ambacho kimerudi nyuma. Ni maana huu mwili wa kichwa umerudi nyuma au kichwa kimekuwa kikubwa sana, kichogo nyuma, au mifupa inakuwa imeingiliana, yani mmoja umeingia chini afu mwingine kuja juu. Kwa maana yake kichwa kinakuwa kikubwa sana. Hii ni hali ya kawaida na hii inasababishwa ni pale ambapo kama mtoto atakuwa ni mkubwa na anapita kwenye kiuno cha mama kidogo, inapelekea mifupa kuungana au kupishana kupata nafasi ya mtoto kutoka. Utakapoona baada ya muda yenyewe itaenda itaisha. Ni vyema mama kuzingatia namna ambavyo unaweza kumlaza mtoto, kumbadilisha staili ya kulala, asilale staili moja muda mrefu, inaweza kupelekea kichwa kikawa na shida. Kwa hiyo utakapoona kwa mtoto wako ni vyema kumbadilisha staili, lakini iko jamii usilie mashaka yote, ile hali itaenda itaisha na kichwa kitakaa sawa kabisa. Mama utakapoona usishtuke kwamba mtoto wako atakuwa na kichogo ama la. Hapa cha kuzingatia ni staili ambayo mama anaweza kumlaza mtoto wako na akawa salama zaidi. Changamoto ya pili au vitu cha pili ambacho kinaweza kikatokea kwa mtoto wako ni pale ambapo atazaliwa na nywele ambazo zinakuwa mwilini mwake. Hii mama nayo usitilie mashaka yoyote, au jamii itakapoona usitilie mashaka yoyote, yenyewe itaenda itaisha kidogo kidogo. Wengi wamekuwa na kutilia mashaka, labda anahofia mbona babake hana nywele au sisi ukoo wetu hatakuwa na nywele hivi mwili mzima. Sasa hizi nywele zimetoka wapi? Hali ya kawaida kabisa, usitilie mashaka na itaenda itaisha polepole. Kwa mama wewe ondoa wasiwasi, na jamii pia ondoa wasiwasi. Ni hali ya kawaida ambayo inatokea kwa watoto mara nyingi akiwa tumboni wiki, akiwa na wiki ya 32 mpaka 36 na kuwepo na kuendelea kuisha kidogo kidogo. Lakini inapotokea mtoto amezaliwa nayo, basi itaenda itaisha kawaida na mama usitilie mashaka yoyote. Cha tatu ambacho jamii imekuwa na maswali, mama amekuwa na maswali, ni pale ambapo wataona uchafu unatoka ukeni kwa mtoto mdogo, yaani maana yake anatoa mafuta mafuta meupe ukeni kwa mtoto mdogo, au anatoka damu kidogo kidogo, matonye kidogo kidogo, ina mama kutilia mashaka au jamii kutilia mashaka. Ni hali ya kawaida kabisa na mama usitilie mashaka yoyote. Wewe utakapoona ni vyema tu kumzingatia usafi mtoto kwa kawaida. Ikutoka na damu ni menstrual period ambayo mtoto anakutana nayo, hususan mtoto wa kike. Kwa utakapoona mama usitilie mashaka, ni hali ya kawaida. Kikubwa cha kuzingatia hapa ni kumsafisha mtoto. Sasa changamoto kubwa hapa ni wengi wa mama wanamsafisha mtoto wao baada ya siku kadhaa, ongeza kabisa hata mwezi asimuogeshe mtoto wake au asimpukute mtoto wake kwa kitambaa na maji ya moto. Sasa hii ni hatari, inaweza kupelekea mtoto kupata maambukizi. Vyema kumsafisha mtoto wako utakapoona hali ya matonye matonye ya damu au uchafu unatoka ukeni mweupe, ni hali ya kawaida na itaenda itaisha kabisa. Kwa hiyo mama hapa cha kuzingatia ni usafi, lakini jamii kumsisitiza mama afanye usafi kipindi chote ambacho hiyo hali inatokea. Lakini kama damu itakuwa nyingi zaidi na kwa muda mrefu, ni vyema kumwona daktari, maana inaweza kusababisha mtoto akawa na upungufu wa damu mwilini mwake. Kwa hiyo utakapoona damu nyingi zaidi inatoka ukeni na muda mrefu, inaweza ikuwa hatari kwa mtoto. Hii hali ya kutoka na damu inaweza ikaenda baada ya wiki mbili, wiki tatu, ingine hata mwezi, inaenda na kata. Kwa mama isipokata leo basi itakata kesho, isipokata kesho basi usifie ndani ya wiki moja, wiki mbili, au wengine wanafika hata mwezi, inaweza ikaisha kabisa. Kwa mama usilie mashaka na jamii usilie mashaka. Kingine ni mtoto kulala kama chura au miguu yake inakuwa imejikunja hata kama utamlaza chali chali. Ni hali ya kawaida na inatokea pale ambapo mtoto anakuwa tumboni amelala staili hiyo au amezoea kulala staili hiyo akiwa tumboni. Hii ni hali ya kawaida ya mama, usilie mashaka yoyote. Wala usifikiri kwamba ni tukio la ajabu, ni kwamba ukafanya maamuzi ya kumwona daktari kwa kuona mtoto wako analala vibaya au miguu yake imekuwa imejikunja kama chura. Ni hali ya kawaida. Hapa cha kufanya mama na jamii ni kumfanyisha mazoezi mtoto, kumnyoosha miguu yake muda mwingi zaidi, mradi miguu yake iwe mirefu au kukaa vizuri kipindi chote. Lakini kama hutamfanyisha na ulikuwa hujui, yenyewe itaenda itakaa sawa ikadi mtoto ambapo anakuwa. Lakini katika post iliyopita nilifundisha mama namna ya kunyonyesha ambapo unaweza kumsaidia mtoto kawa na mifupa imara zaidi na kuepusha na matege au matatizo ya mifupa ambayo anaweza kupata akiwa mdogo zaidi. Kwa mama utakaponyonyesha mara kwa mara na ukiwa na maziwa mengi ambayo contain vitamin, kwa maana hapa mama utakuwa umekula vyakula ambavyo vinaweza vikawa na virutubisho vingi iko upande wa maziwa na kumsaidia mtoto. Hii basi inaweza kupelekea mtoto akawa na mifupa ambayo imara.
Na kwa vizuri na kuepukana na changamoto ya matege. Kwa hiyo mama, hii faida mojawapo kunyonyesha ni kumlinda mtoto wako dhidi ya changamoto ya mifupa, ikiwemo hii ambayo nimeisema kwamba mtoto anaweza akawa amezaliwa hapo akawa amelala kama chura, aidha amelalia mgongo au amelalia tumbo, miguu yake inakuwa amekunja. Ni hali ya kawaida kabisa, usitilie mashaka kwa mama ukiona. Changamoto nyingine ambayo unaweza ukaiona mama akatilia mashaka pia ni kuonyesha rangi ya bluu mgongoni au rangi nyekundu mgongoni huku nyuma kuelekea kwenye matako au kwenye nyasi ambayo mtoto anakuwa anaonyesha. Hii ni hali ya kawaida kabisa, usitilie mashaka kwa mama. Wewe utakapoiona mtoto ile hali itaenda itaisha kabisa. Sasa kuna vitu hapa vya kuzingatia utakapoona rangi ya bluu. Kuna rangi ya bluu ambayo inaweza ikajitokeza usoni kwa mtoto au kwenye viganja vya mikono au kwenye miguu. Wewe utakapoona usitilie mashaka ni pale ambapo kama mtoto wako hana shida ya kupumua, yani utajuaje mtoto wako ana shida ya kupumua? Ni pale ambapo utahesabu kifua chake kitakuwa kinapanda na kushuka, na kikipanda na kushuka unahesabu moja, kikipanda na kushuka utahesabu pili. Utakapoona imezidi 60, huyu mtoto ana shida ya kupumua, lakini usihesabu ndani ya dakika moja ukaacha, yani maana yake utajipa ndani ya nusu saa ili kuhesabu. Kuna wakati akiwa amelala huwa inaweza kupungua zaidi ikawa chini ya 30 au upumuaji wake ukawa na shida kidogo. Lakini inapokuwa zaidi, yani maana yake mtoto amechangamka, yani ana afya tele, lakini unahisi kama anapumua haraka haraka muda mrefu zaidi. Utakapohesabu ndani ya dakika moja itakuwa ni zaidi ya 60, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Lakini mtoto huyu ambaye ana changamoto ya kupumua yenyewe pia inaweza ikawa chini ya 30. Maana yake mtoto anapopumua, anapopandisha na kifua na kushusha, inaweza ikawa ni chini ya 30. Kwa hiyo utakapoiona ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Lakini hapa hapa mtoto akiwa amelala inaweza ikawa pungufu, yaani maana yake ikawa chini ya 30, lakini huwa tunahesabu mara nyingi mtoto akiwa ameamka, lakini pia hata akiwa amelala, kwa hiyo unahesabu ikiwa chini ya 30, wewe jiulize mtoto huyu ameamka au hajaamka, au unahesabu akiwa amelala au akiwa macho. Kwa hiyo akiwa amelala inaweza ikawa chini ya 30, lakini akiwa sio macho basi inaweza ikawa zaidi ya 30. Kwa hiyo utakapoona upungufu ni vyema kumwona daktari. Lakini rangi ya bluu inasababishwa na mtoto kukosa hewa au oksijeni yake ikawa ndogo mwilini na kupata rangi ya bluu, au inaweza kusababishwa na joto kuwa chini, yani maana yake mtoto akawa na rangi ya bluu. Kwa hiyo utakapoona ni vyema kumwona daktari mapema zaidi ni kupata msaada. Nyingine ambayo mtoto anaweza kujiona ni rangi nyekundu nyekundu mgongoni kwake au nyuma ya shingo huku utaona rangi nyekundu nyekundu au vidoti vyekundu vyekundu au sehemu ya kifua kwake utaona rangi nyekundu nyekundu. Hii ni hali ya kawaida, lakini inapotokea rangi nyekundu imekuwa kubwa, yani madoa yake yamekuwa makubwa zaidi na kuonyesha rangi ya uchafu, ni kiashiria kwamba mtoto ana shida, ni vyema kumwona daktari. Na hii mara nyingi inasababishwa na maambukizi ambayo mama anakuwa nayo wakati wa ujauzito wake na kuelekea kujifungua, au wakati wa kujifungua mtoto akiwa anapita yeye kwenda nje anapata maambukizi. Sasa kinachotokea akipata ile maambukizi baada ya kuzaliwa siku chache unaweza usione, lakini baadaye akadevelop hiyo rangi nyekundu nyekundu kwenye ngozi yake na kuanza kumuuma mtoto akawa na homa mara kwa mara. Ni kiashiria kwamba mtoto amepata maambukizi wakati wa ujauzito wa mama kuelekea kujifungua au kipindi ambapo yuko tumboni na baada ya kujifungua. Changamoto nyingine ambayo inaweza kutokea na mama kana maswali, kuona macho ya mtoto akiwa amevimba, yani maana mtoto anazaliwa macho yake akiwa amevimba, ni mama anza katilia mashaka. Ni sehemu ya kutilia mashaka ni pale ambapo kama utaona we macho ya mtoto yamekuwa yamevimba lakini anatoa uchafu au anatoa mato. Changamoto nyingine ambayo mtoto anaweza akapata lakini mama wengi wamekuwa na maswali ni pale ambapo anaota jino. Maana mtoto anazaliwa na jino au mama baada ya kujifungua siku mbili tatu anashangaa mtoto ana jino na hujui limeota saa ngapi. Hii ni changamoto ya kawaida, lakini inapotokea kama mtoto jino lake itakuwa ni gumu afu linampa shida wakati wa kunyonya, au likawa akinyonya linamtapisha au kupelekea kupaliwa, ni vyema kumwona daktari au idara ya meno kumsaidia mtoto. Uotaji wa meno kwa watoto wadogo ni kawaida kabisa, wala mama usilie mashaka, lakini inapotokea kama linampa shida au linakupa shida akiwa mdogo na kupelekea kutapika mara kwa mara au akapata shida wakati wa kunyonya, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Lenyewe litaenda litatoka au litajiishia lenyewe. Kwa ni vyema ukiwa dalili yote ya hatari ya kuhusiana na jino ukamwona daktari. Lakini kama utahisi linampa homa mara kwa mara, akawa anachemka mara kwa mara, ni vyema kumwona daktari pia.
Changamoto nyingine ambayo mtu anaweza kupata wakati wa kuzaliwa ni kuota kwa kidole nyongeza au kidole cha sita ambacho kitakuwa kidogo zaidi. Hii mama nao usilie mashaka au usiwe na maswali mengi zidi yako. Hapa cha kufanya kama utakuwa umeruhusiwa umeenda nyumbani na hujaonyesha daktari au baada ya kujifungua madaktari wamekiona, au tuchukulie mfano hajakiona afu umeruhusiwa umeenda nyumbani. Okay, kibinya atahisi maumivu. Hii kawaida lazima atahisi maumivu, lakini kama hakitakuwa na mfupa ndani yake, ni vyema mama ukachukua uzi mwembamba au uzi ukakifunga kile kidole kwenye base au mwishoni kabisa mwa sehemu ya kidole kilipoanzia, utakifunga vizuri, utakikaza kabisa. Hiki kitaenda chenyewe, hiki kitakatika na wala mama usilie mashaka. Lakini kama utakapoona hiki na mfupa ndani yake ambao ni mgumu, ni vyema ukaenda hospitalini ukamsaidia mtoto wako ili kisiendelee kukua au kisiendelee kuwepo eneo lile. Utaweza hospitalini mapema zaidi na kuonyesha muuguzi au daktari yoyote au idara ya mifupa na kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo kama hivi vitu ni mama usitilie mashaka zidi yako na wala usiingiwe na woga ndani yako. Au jamii imekuwa na maswali mengi sana pale ambapo kutana na matatizo na wakosa jibu sahihi, kwa maana hawajui chanzo hichi kinatokeaje, na huwa wengi wakishakutana na matatizo ndio wanatafuta msaada, aidha kwa kuingia mitandaoni au kumtafuta daktari na kumshauri zaidi. Kwa maana mama anasubiri yeye mpaka tatizo limkute, au jamii inasubiri mpaka tatizo limkute ndio ianze kutafuta chanzo. Sasa kupitia channel hii hatutasubiri wewe mama mpaka tatizo likukute au mtoto tatizo limkute au mzee tatizo likukute. Tutakuwa tunatoa madarasa mbalimbali ambayo ambaye hajasoma pia ni rahisi kutembea channel hii na kujifunza vitu kwa urahisi zaidi. Usisubiri mpaka matatizo yakukute. Jamii imekuwa na changamoto ya kukosa uelewa au wamekuwa wakitamani kupata ufahamu baada ya matatizo kuwakumba. Yaani maana yake tuchukulie mfano labda mama amekutana na changamoto wakati wa ujauzito wake. Kwa baada ya kukutana na changamoto ya ujauzito ndio anatamani kupata sasa ufahamu hii tatizo kwa nini imetokea. Sasa channel hii hatutasubiri mpaka mama upate tatizo. Sisi tutaenda kujifunza vitu hata kabla mama si mjamzito au baada ya kujifungua au mama ukutana na tatizo, umekutana na changamoto utamani kujifunza. Kwa maana yake yule ambaye ashakutana na changamoto kupitia channel hii anaweza akajifunza kwa njia nyepesi zaidi, lakini kwa ambaye hauna tatizo lolote lakini pia unatamani ujilinde au matatizo yasikukumbe baadaye, kwa maana ukifuatia channel hii utajifunza vitu kwa urahisi zaidi. Hata kwa ambaye hajasoma anaweza mimi nikakuelezea ukaelewa kwa njia nyepesi zaidi. Kwa hiyo usisahau kutembelea channel hii kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi. Na afya, njia ambayo itakupeleka kwenye matatizo au kifo ni njia ambayo ni hatari. Sasa ukielekea njia hiyo, kwa maana utaenda wewe ulikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo ni vyema kutafuta njia nyingine ambayo itakuwa salama zaidi. Njia gani? Kama haujui njia ni hatari, kwa maana darasa hili itakupa njia ambayo ni hatari na njia ipi ambayo ni salama ambayo mama utaifuatisha au jamii itaifuatisha kulinda afya zao.